Tukiingia katika taarifa za Labour Day ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ametangaza nyongeza ya asilimia 18 ya mshahara kwa wafanyakazi wa pato la chini. Akizungumza kwenye sherehe za Labour Day katika bustani ya Uhuru, Rais aidha alitangaza kwamba kiwango cha chini cha mshahara kitakachotozwa ushuru ni shilingi 13,475.
Katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi COTU Francis Atwoli aliongoza wafanyikazi kuadhimisha miaka 52 ya sherehe za leba katika bustani ya Uhuru. Ingawa masuala mengi muhimu kuhusu maisha ya wafanyikazi yaliangaziwa, uzito zaidi ulihusu nyongeza ya mishahara na utaratibu ya kuyatoza mapato ya wafanyikazi.
Mishahara ya hawa haijulikani kwa ajili hakuna labor inspector anaenda kwa viwanda kuuliza Ramji Kanji, leta your muster roll. How are you paying these people?
And inadequate employment has failed to spur economic growth, and only half of the projected growth is realized annually.
Lisilobudi hutendwa. Rais hakuwa na jingine ila kutangaza nyongeza ya kima cha chini cha mishahara pamoja na kupandisha kiwango cha mshahara unaostahili kutozwa ushuru.
So after consultation with key stakeholders, I have directed that the minimum wage be increased by 18%. In addition, we have increased the non-taxable bonuses and overtime to Kenya shillings 100,000. I know that employers are concerned about increased wages and its impact on the economy. I have therefore directed the Cabinet Secretary for Industrialization to urgently convene a meeting with stakeholders so that we can explore measures to cushion our employers also from costs associated with non-labor factors.
Kwa miaka 2 wafanyikazi hawako wamepata nyongeza yote ya mshahara, na ingawa matarajio yalikuwa wapate nyongeza ya asilimia 22, yaelekea asilimia 18 waliopewa ikawaridhisha, kwani ni bora kuliko bure. Makatibu wakuu Francis Atwoli wa COTU na mwenzake wa TUC Wilson Sossion walionya dhidi ya mfumo duni wa kushughulikia migomo ya wafanyikazi, huku tume ya kutathmini mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC ikikosolewa kwa kuvuruga taratibu hizo. Ikiwa ndio sherehe ya mwisho kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu, Rais Uhuru Kenyatta hakupoteza wakati kuzinadi sera zake na kwa kutoa nyongeza ya asilimia 18 kwa mishahara, mbali na kutangaza kwamba mshahara wa chini kabisa kutozwa ushuru ni shilingi 13,475. Ni wazi kwamba Rais Uhuru Kenyatta ana haja ya kura za wafanyikazi. Shadrack Miti, KTN, Nairobi.